Manager na ni engineer, sio? La kwanza nimesema ni hilo, ukuta ubomolewe, uvunjwe ndani ya siku 3, tutakuja kukagua. Pili, hizo material mzikague zote, jiridhishe kama ulivyosema kwamba ni vizuri kujiridhisha na kila material nayo. Tatu ni kwenda sasa, kwa sababu hapo atakuwa ameshadagi, asije akaomba tena kutengenezewa ni matatizo yake mwenyewe. Afanye kwa viwango vilivyotakiwa na vilivyotolewa specification, kuanzia kwenye BOQ, aspect to aspect, mkague muda wote bila kuchoka, sababu hao watu najua wanakuja wanapata fedha, wanatupa kazi service, lakini we pay. Sasa tuende nao vizuri.
Hawatufanyii kazi.
Kwa hiyo la msingi tuangalie fedha hizi. Hailazimishi mpaka DC aje hapa kwa taarifa fulani. Ilikuwa iko chini. Sasa naibu meya amepata taarifa akatulia, baadaye DC mpaka tunasikia sema twende. Maana yake ni kwamba jambo limekaa kwa muda bila kunani. Tafadhali mfanye hivyo.
Sawa.
Yani this is a polite kabisa, polite kind of a stern warning, but it's a polite one.
Ule ukuta ni hivi, nimeongea mara ya kwanza. Hawa walikuwa wameruhusiwa kutumia ukuta, lakini tukaambiaje? Tunajenga kwa riski yenu, hizi tofali lazima zikatestiwe. Tukawa tunataka kutest hapa TANROADS akawa hawezi kutest hizi hollow blocks. Unaona? Kwa muda ukawa unakwenda. Lakini wanajuaga, huwa wanaruhusiwa kufanya, lakini tunapoenda kutest kifeli tunavunja, na tunavunja kwa gharama zao wenyewe, ndio wana take risk. Ndio kwa maana tulivyoenda kutest zimefeli. Kwa hiyo tukawasimamisha, ambia sasa hii mnatakiwa mvunje, tuliwaambia. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo wanavunja. Believe me.
Walichokisema ni tofauti, ndio maana naletea lugha tofauti.
Ndio kwa maana nasema project manager hapa hayupo.
Naomba hizo nani za kuonyesha kwamba amewastopisha.
Tutampigia bosi hapa.
Mpigie sasa hivi, siko hapa.
Tutampigia.
Mimi nataka kutoka na jibu hapa moja kwa moja sasa hivi.
Tutampigia bosi.